Nje. Kwa nini? Kwa sababu walifika pale na talanta walionayo wakaenda wakaongeza ile courage, lakini pia wakawa na discipline ya hali ya juu sana. Leo hii tunawaona wako pale. So wachezaji wazawa wanachofeli siku zote ni kubweteka. Wakienda kwenye klabu kama hizi wanaridhika, hawajitumi mazoezini, wakipewa nafasi uwanjani hawaonyeshi mizani mingi sana. Lakini kama watapambana, kama wataonyesha uwezo wao, kama ambavyo Dickson Job, Bakari Nondo, Baka, kina Muda, kina Mzize walivyokuwa wanafanya, mimi nawaona wakafika mbali. Mfano pale Simba, Yusuf Kagoma ule pale. Kagoma panga pangua ndani ya Simba, ndio mchezaji aliyecheza mechi nyingi sana msimu uliopita ndani ya Simba Sports Club, lakini amekuwa bora sana kwa sasa, amekuwa more aggressive, anapiga pasi za mbele. Kagoma sasa hivi hapotezi mipira, anapigiwa pasi chafu, anaenda kuichukua na anaisafisha, tofauti kabisa na alivyokuwa mwanzo. Sijui unaelewa vizuri. Shomari Kapombe ndani ya muda mrefu sana, hakuna mtu wa kumtoa upande wa kulia. Zimbwe amecheza Simba muda mrefu akaenda Yanga, kule kushoto ngumu sana kuwatoa watu kama hao. Sio kwamba eti wachezaji wazawa ndo wanafeli, wakiingia Simba na Yanga wanafeli, wanafeli wao wenyewe kutokana labda na kushindwa kuendo hizo pressure, labda pengine wao wenyewe kubweteka, kutokufanya yale ambayo walikuwa wanafanya wakiwa na vilabu vyao. Lakini kingine kurelax, yani kuona kwamba tumefika na vitu kama hivyo. Lakini wakienda na ile mentality kwamba tunaenda kufight Chuga Boy, naenda kufight Yanga, hakuna mtu wa kumtoa. Mihambo nikifight kama alivyokuwa na fight Mashujaa, hakuna mtu anaweza akawa anapata nafasi za kujirudia pale.
Ulikuwa mmoja ya mtu ambao ulikuwa ukitamani kuona Chuga Boy akichagua kwenda nje na si kuitumikia Young Africans, David.
Kabisa. Kama ofa ilikuwa nje nzuri, alipaswa kwanza kwenda nje. KA Gent amekataa hiyo ofa kwa sababu ameona Young Africans hii hapa. Ni kweli hatujakataa yeye kwenda Yanga, lakini ofa ya nje ilikuwa ni number one. Hata baadhi ya mashabiki wa Yanga walikuwa wanatamani Chuga aende nje, aanze nje, lakini ameanza na Yanga. Wasiwasi wangu ni kwamba ni kijana mdogo. Je, ataenda kupata nafasi ya kutosha? Je, ataenda kupambana? Kama atapambana Chuga Boy, naona pale pale Yanga anaweza akapata nafasi ya kwenda kucheza Ulaya. Lakini kama atabweteka ndani ya Yanga, sioni akaenda baadaye hata huko Ulaya. Maisha yake anaweza akashangaa anaishia hapa hapa. Kwa kipaji alichonacho Chuga Boy, tulitamani tuone anaenda kwanza nje, alafu baada ya hapo arudi Jangwani au aende akacheze kwenye vilabu vikubwa vya hapa Tanzania. Lakini kwa sababu amechagua kucheza Yanga, aende akapambane, akaonyeshe kile ambacho alikuwa anakifanya Fountain Gate mpaka Yanga akamwona. Na mimi nikwambie, Chuga Boy hajaanza kuonekania Fountain Gate. Chuga ameanza kwenye chini kabisa huku from the grassroots. Ni talanta, yani ni kipaji kilichozaliwa kucheza mpira. Yule ni winga wa kulia ambaye anatumia mguu wa kushoto. Wao kitaalamu wanasema invited winger, wale mawinga wanaoruhusiwa, wanao cut in. Unamfananisha na Lamine Yamal, aina yake ya uchezaji kabisa kabisa, pure talent ile pale. Lakini sasa kinacho kuja kunishangaza mimi ni kwamba wachezaji hawa vipaji vyao vinashindwa kuendelea wakienda kwenye vilabu vikubwa. Lakini kama mchezaji ataenda akawa aggressive, akaenda mazoezini akafanya kazi yake, huku nyuma akafikiria watu ambao amewaacha wanaomtegemea ni watu wangapi, huku pia akiwa anafikiria talanta yake anatakiwa aisogeze baadaye afike wapi, aangalie pia watu wengine ambao wametoka kama kina Samatta wameenda nje, kina Msuva, kina Miroshi. Mwisho wa siku natamani kuona naye akaenda kucheza nje. Soka la nje linalipa sana. Chuga anaenda kulipwa milioni 5 kwa mwezi, ni pesa ndogo sana, lakini angeenda kule angelipwa milioni 20 na kitu, milioni ngapi? Lakini pesa sio kitu kama hiyo nafasi yenyewe utakayopewa utashindwa kuitumia. Muhimu atumie nafasi yake, afanye vizuri, awe na jitihada binafsi, awe na discipline, tactical awareness, tactical discipline. Yeye mwenyewe ajitambue kwamba nimeenda klabu kubwa, kuna pressure kubwa za mashabiki. Aweke kwanza simu kando, aweke mitandao ya kijamii kando, aondoe zile pressure. Hata akikosea asianze kujichukulia kwamba sasa mimi nimepoteza sijui nini. Lakini kingine kwa mashabiki, mchezaji akipoteza au akikosea siku moja, msimwataki, mpeni nafasi. Mtu kama Chuga Boy anahitaji malezi. Leo mchezaji amekosea, labda amejifunga bahati mbaya kama Chasambi, watu wanamzomea mpaka mwisho wa siku mchezaji anakosa utetezi, anaondoka, sijui naelewa vizuri, anaondoka bila kufanya chochote. Chasambi ameachwa na Simba kwa aibu, lakini ni mchezaji ambaye alikuwa na talanta kama kina Chuga Boy. Mashabiki wao ndio wanapaswa kuwa mstari wa mbele kuwatetea wachezaji wao ambao wanaharibu, kwa sababu viongozi wanaweza wakaamua anamwacha tu mtu kwa maslahi yake, lakini shabiki umeplay part yako vipi? Lazima watetee wachezaji, wanakosea mtetee, muencourage, muempower, mpe nafasi, endelea kumpa moyo kwamba unaweza, you can do, you can do, you can do. Mimi naamini Chuga Boy atafika mbali. Kwa hiyo lakini akienda akibweteka tu, Chuga Boy utashangaa tunampoteza.
Namna ambavyo Yanga wanasajili wanaendana na wachezaji ambao wanawasajili hivi sasa wanaendana na matarajio yao pengine ya msimu unaofuata.
Wachezaji wamesajiliwa mpaka sasa hivi Chuga Boy, nimemwona Mihambo, nimemwona pia Gamal kutokea Mashujaa.
Chuga Boy.
Hao wote ni wachezaji wazuri.
Mihambo ana umri wa miaka 19. Gamal the same ni kijana mdogo. Gamal anacheza kama fullback ya kulia, lakini pia anacheza kama winga ya kulia, anacheza kama winga wa kushoto. Gamal yule ndo wanasema yule sasa ndio moderator. Msambaza upendo katikati ya timu. Yule Gamal Yanga waliomsajili kuelekea Mashujaa, yule pale leo unaweza kusema Max bana pumzika, ukampa tu majukumu akapiga kama winga, akazima vizuri. Yule Gamali yule leo unaweza kusema bana yao watola kwasi, kakae pale kwenye benchi kunywa zako juice na popcorn, akaenda akazima vizuri. Yule Gamali yule unaweza kumweka kama winga wa kushoto, zote akazima vizuri sana. So ni usajili mzuri sana. Gamal ameenda Yanga. Mihambo pia still ni mchezaji mzuri sana. Chuga pia ni mchezaji mzuri. Shida ya Yanga, mashabiki wengi wao walikuwa wanasema kwamba hawa wachezaji tumewasajili, je, watatupa kitu kulingana na matarajio ya Yanga? Lakini je, walivyokuwa Mashujaa walifanya nini? Watu hawaangalii mpira. Mimi niwaambie, niwahakikishie, Mihambo alikuwa bora sana. Namba 9 mzuri sana. Ni kweli ana miaka 19, lakini mbona hata huyu Bakari Msimu ana miaka 18 lakini alifanya vizuri Coastal Union. Issue ni kwamba wachezaji wakifika ndani ya Yanga au Simba ndio hivyo wanabweteka, pressure na nini, maisha mazuri, lakini kama wataenda kweli kufanya vizuri kama ambavyo walikuwa wanafanya vilabu walivyotoka, trust me, hawa ni wachezaji wazuri sana ambao watawashangaza watu wengi sana. Mpaka sasa hivi mimi naamini Mihambo ni bonge moja la mchezaji Yanga amemsajili, Gamal ni bonge moja la mchezaji Yanga amemsajili, Chuga ni bonge moja la mchezaji Yanga amemsajili. Kwa hiyo katika sajili ambazo Yanga amefanya upande wa wazao mpaka sasa sijaona alikofeli, kwa sababu amesajili wachezaji wenye damu changa, wapambanaji ambao wanatamani wenyewe karia zao pia ziweze kukua ndani ya klabu ya Yanga. Sijaona walipofeli, ila ni mashabiki hofu yao. Kwangu, ili wachezaji hawa waweze kuwashawishi mashabiki wao na kuwaaminisha kwamba wana uwezo, wakafight, wakamwage jasho, lakini pia wakaimarishe, wakainue viwango vyao, wakipewa nafasi hata dakika 5 wakaonyeshe. Sio mchezaji ukikosa kabisa muda wa kucheza unapagao na data. Ukipewa nafasi nenda ukapambane, dakika 10 zinatosha. Mfano kocha wa Yanga Mangomba Misi Mangomba akiwapa nafasi wakawashe, naomba uende bwana, toka hapo.
Wazawa hawa wenye umri kinda kabisa, kutokana na namna ambavyo Simba imekuwa ikiwachukua wachezaji wenye vipaji, lakini mwisho wa siku wanakwenda kufeli. Tumeona kwa Ladack Chasambi ambaye alitoka Mtibwa Sugar akiwa wa moto kweli kweli, na hivi sasa amepewa thank you, na pengine thank you yake inakuwa na maana kwake, kwa maana anapokwenda kusajiliwa na timu nyingine huenda akawa anapata nafasi ya moja kwa moja kwenye kucheza na pengine akawa tegemezi kwenye timu ya taifa, Taifa Stars.
Sure, as I said before, nilisema wazi tu kwamba wachezaji hawa wasiboteke, wakifika kule wakapambane mazoezini, wakipewa nafasi hata ndogo wakaonyeshe uwezo wao. Mfano mdogo tu, Young Africans, mtu kama Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibrahim Bacca, hao wote wameshikilia ndo roho ya klabu ya Yanga katika eneo la ulinzi pale. Wamekuja wachezaji wa kigeni wameshindwa kuwatoa pale. Kina muda tunaona ubora wao pale, kina Clement Mzize mpaka amenyimwa ofa ya kwenda nje.